Na ndio maana wa magharibi wakatengeneza baadhi ya vijana kwa malengo yao haya ambayo wanayoyasema. Vijana hawa wakawa wanajinadi kwamba wao ni Waislamu kwa yale wanayoyafanya katika mambo ya kigaidi, anasema huu ndio Uislamu, hali ya kuwa Uislamu uliomo ndani ya vitabu vyetu upo mbali kabisa na haya ambayo wanafanya na hawa vijana ambao wanatoka mathalan wanaenda wanakaa porini huko, wanakaa wanavamia watu njiani, wanawanyang'anya mali na kadha, wanaweza wakaja supermarket wakaripua supermarket mala dhalika. Uislamu hauamrishi mambo kama haya wala haufundishi mambo kama haya. Lakini kwa msingi wa maneno haya ni kwamba watu hawa wametengenezwa kwa makusudi ya kutaka kuuvunja Uislamu uliopo ndani ya kitabu na Sunna na kutengeneza Uislamu wanaotaka wao, Uislamu wa kisasa ambao hauna shida. Anasema maneno haya min khutabi Sheikh fi al-Haram, akiwa katika Haramain, katika Haram al-Makki akitoa khutba hii. Inna ad-din al-islami wal lugha al-arabiyya, anasema muallif, hakika dini ya Uislamu na lugha ya Kiarabu huma al-hadafu al-asasi, hayo mawili ndiyo lengo la msingi lil'adai, ndio lengo la msingi la maadui, alladhina hum aslu kulli fitnatin, ambao hao maadui ndiyo asili ya kila fitna, wa bala'in, na kila balaa, wa waraa kulla bu'sin, na ndio hao maadui wapo nyuma ya kila jambo baya, wa shaqa'in, na jambo ovu, wa fasadin fil ardhi, na uharibifu ardhi. Kwa tutakapoona wakisa ala dhalik, chochote tutakachokiona, wanaumua maradhi, wanaumua matukio ya kiuchumi, kushuka kwa uchumi kwa maeneo fulani na kupanda, wanaanzisha vita fulani, wanaimaliza, wanaleta vita nyingine, wanaimaliza, ma ila dhalik. Wanaanzisha mipango fulani ya michezo, miziki, makamari, mchezo, miamala ya riba, miamala mingine ambayo ni tofauti tofauti. Leo hii kuna miamala ya riba ambayo ukihadithiwa kwa dakika 10 mpaka 15 unaweza usielewi huu muamala ukoje, lakini una uwezo ukiingia sekunde moja tu kucheza. Yaani unahadithiwa kwamba hii iko hivi, faida yake iko hivi, faida yake iko hivi. Mwisho wa siku unakuta tu faida ni nyingi na unaweza kucheza mara moja. Lakini ukisema kwamba ufahamu ule muamala, basi inabidi uende shuleni miezi 6 mpaka mwaka uweze kusoma, kusomeshwa na mwalimu kila siku kipindi kisichopungua cha masaa 2 mpaka 3, ndio unawe uweze kujua ule muamala. Lakini kusema kama utaufahamu, abadan hauwezi ukaufahamu. Na wao wamepanga hivyo, wameweka hivyo ili watu waweze kuingia katika hii miamala. Kwa nini? Kwa upofu. Mwisho wa siku wawe wamefikia lengo lao la kukusanya pesa za watu masakini. Masakini, watu ambao hawajiwezi, ndio pesa zao zinapotea. Kwa hao wako nyuma ya kila shakawa, kila bu's, kila fasadi ambayo inapatikana. Wa hum muqiduna alhuruba, na wao ndio wenye kuwasha vita, vita zinazoendelea ulimwenguni, wao ndio wenye kuzianzisha. Baada ya vita vya Gaza na Mayahudi kule, Hamas na Mayahudi ambayo sababisha Waislamu kufa, tunasikia tena habari za vita vya Ukraine. Hakuna. Upepo umefanyaje? Umehama kutoka huku kwenda kule. Na ndio malengo yao, ambayo ikija vita ya tatu ya dunia basi ianzie huku Mashariki ya Kati ambao kuna Waislamu wengi, au nisba ya Uislamu takriban asilimia 95 mpaka 99.
Hivi ndivyo ambavyo wanavyotaka. Wa hum muqiduna alhuruba fi kulli makani, nao ndio wenye kuwasha moto wa vita katika kila sehemu. Qala Allah Ta'ala kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allah, kila alivyokuwa wakiwasha moto wa vita Allah alikuwa na uzima. Wayasauna fil ardi fasadan, na walikuwa wakieneza ardhini ufisadi. Wallahu la yuhibbul mufsidin, na Allah hawapendi watu wenye kufanya ufisadi.